Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu katika matangazo haya maalum kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa hapa Uingereza. Kwa mara ya kwanza kabisa, mfalme mpya wa Uingereza Charles wa tatu amelihutubia taifa kwa njia ya televisheni baada ya mama yake Malkia Elizabeth kufariki dunia jana. Malkia alifariki jana jioni katika kasri ya Balmoral akiwa na umri wa miaka 96 na kumaliza utawala wake wa miaka 70. Utawala wake ni mrefu zaidi katika historia ya Uingereza.
As the Queen herself did with such unswerving devotion, I too now solemnly pledge myself, throughout the remaining time God grants me, uphold the constitutional principles at the heart of our nation.
Kama malkia mwenyewe alivyofanya kwa kujitoa kwa dhati, mimi pia sasa naahidi katika muda wote ambao Mungu atanipa kuendeleza kanuni za katiba katika kiini cha taifa letu.
And wherever you may live in the United Kingdom, or in the realms and territories across the world, and whatever may be your background or beliefs, I will endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life.
Na kokote utakapoishi Uingereza au katika himaya na ufalme wetu kote duniani, na bila kujali ulikotoka au unachoamini, ninaahidi kukutumikia kwa uaminifu, heshima na upendo katika maisha yangu yote.
Mapema leo mfalme huyo Charles amerejea hapa London kutoka kasri ya Balmoral iliyoko Scotland, na alipowasili katika kasri ya Buckingham, Mfalme Charles alisalimia umati wa watu waliokusanyika kutoa heshima zao. Alishangiliwa huku wengine wakipiga kelele za Mungu amweke mfalme. Akifuatana na mke wake Camilla, walipita kuangalia maua na ujumbe mbalimbali walioweka watu. Baadaye akaonana na waziri mkuu mpya Liz Truss. Shughuli mbalimbali za maombolezo za kumkumbuka Malkia Elizabeth zinafanyika nchini Uingereza na kote duniani. Mizinga 96 imepigwa kuashiria kila mwaka wa maisha yake katika kingo za mto Thames hapa London, pamoja na katika kasri ya Edinburgh, Scotland na kasri ya Cardiff iliyopo Wales na pia katika mataifa ya Jumuiya ya Madola. Kengele za kanisani pia zimesikika kote nchini Uingereza kwa heshima ya Malkia. Bendera katika majengo ya serikali zinapepea nusu mlingoti tangu kutangazwa kwa kifo chake. Mazishi ya Malkia yanatarajiwa kufanyika katika kipindi cha siku 10 au 11 zijazo. Tarehe bado haijathibitishwa. Kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kinaashiria mwanzo wa utawala mpya. Uingereza sasa ina mfalme mpya, lakini atakuwa mfalme wa aina gani? Zawadi Machibya ana zaidi kuhusu maisha na tabia ya aliyekuwa na cheo kinachojulikana kama mwanamfalme wa Wales.
Imekuwa safari ndefu mpaka kufikia kiti cha utawala wa kifalme kwa aliyefahamika kuwa mwana mfalme wa Wales. Katika umri ambao watu wengi wanafikiria kustaafu, hatimaye amechukua jukumu ambalo amekuwa akijitayarisha kulichukua maisha yake yote. Alipozaliwa mwaka 1948, ndio kwanza nchi ilikuwa inapata ahueni kutoka vitani na hadhi ya familia ya kifalme ilikuwa ya juu. Alikuwa na umri wa miaka 4 tu wakati mama yake alipovikwa taji, wakati huo mdogo sana kiumri kuelewa ina maana gani kwa maisha yake ya baadaye. Hatua nyingine muhimu ilikuja 1969 wakati sherehe hii ilipoashiria mwanzo wa maisha yake katika kazi ya umma akiwa Prince wa Wales. Alijiunga na jeshi la anga la Royal Air Force na kujifunza urubani. Na kwa utamaduni wa kifalme alitumikia jeshi la wanamaji la kifalme, hatimaye akawa mkuu wa kikosi cha kutegua mabomu majini HMS Bronington. Pia kulikuwa na nia ya kutaka kuendeleza kiti cha ufalme. Kijana mwenye stahili ya utawala alihusishwa na wanawake kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini wawili kati yao walijitokeza. Ilikuwa mwaka 1970 alipokutana na Camilla Shand aliyeonekana upande wa kulia hapa. Alikuwa na umri wa miaka 22 tu. Alisitasita. Camilla akaolewa na mkuu wa wapanda farasi Andrew Parker Bowles. Kadri ulimwengu ulivyozidi kuhusika na maisha yao, ndoa ya Charles na Diana Spencer mwaka 1981 ilikuwa simulizi ya harusi ya kipekee. Licha ya kuwa na watoto wawili, William na Harry walitengana 1992. Ni dhahiri huruma ya umma ilikuwa upande wa Diana, huku Charles akionekana kama mhalifu katika uamuzi huo. Mbali na uchunguzi wa maisha yake binafsi, Charles alikuwa na hamu ya kutoa mchango wa maana kwa maisha ya Waingereza.
Alianzisha mfuko wa The Prince Trust kusaidia vijana wanaotoka familia maskini, na akawa mmoja wa watu wa kwanza kuibua wasiwasi kuhusu mazingira na hatari ya ongezeko la joto duniani.
The ozone layer is only one environmental
Tabaka la ozoni ni swali moja tu la kimazingira kati ya mengi.
The seas becoming sewers.
Bahari inazidi kupokea maji taka.
We make poisons so powerful we don't know where to put them.
Tunatengeneza sumu zenye nguvu sana, hatujui pa kuziweka.
The rainforests are being turned into deserts.
Misitu ya mvua inageuzwa kuwa jangwa.
Alikuwa mtetezi wa kwanza wa kilimo cha mazao ya asili muda mrefu kabla ya wazo hilo kudakwa kwa nguvu. Kuna wakati hatua zake, hasa masuala ya tiba mbadala na usanifu wa kisasa, ziliikera serikali, lakini hakuyumbishwa. Wafuasi wake wanahofia kwamba uwezo wake wa kuzungumza kwa hisia kuhusu masuala yenye utata unaweza kupungua kwa kuwa sasa ni mfalme. Pia kuna wasiwasi kuhusu jukumu lake kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la Uingereza. Kupenda kwake masuala ya imani kumemfanya ajisemee kama mtetezi wa imani siku za usoni badala ya kuwa mtetezi wa imani. Haiko wazi jinsi hiyo itakavyoathiri uhusiano wake na msimamo wa kanisa. Hatimaye alimwoa Camilla mwaka 2005. Alikuwa mke ambaye Charles alimsubiria kwa muda mrefu. Mfalme mpya anakalia kiti katika miaka ya uzeeni, kwa hivyo utawala wake huenda usiwe wa muda mrefu. Bila shaka, mafanikio ya utawala wa mfalme mpya yatatathminiwa kulingana na jinsi ufalme utakavyokuwa wakati taji la kifalme litakapokabidhiwa kwa mrithi wake. Zawadi Machibya, BBC.
Na mtungane sasa na mwandishi wetu Wazir Khamsin ambaye yuko nje ya kasri ya Buckingham. Wazir, kuna watu wengi sana wamekuja hapo na wameacha maua. Kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza?
Salim, kama unavyoona kabisa na umati wa watu hivi, wengine wanaingia na wengine wanatoka. Imekuwa ni majonzi kwa kweli. Watu wengi kama wanavyosema wanakuja wanaweka maua hapa, wengine wakitoa salamu zao za rambirambi binafsi na namna wanavyomkumbuka malkia. Wengine nimezungumza nao baadhi ya watu hapa, wengine wamekuwa hapa tangu asubuhi na bado hawajafikiria bado kuondoka kwa sababu ya yale majonzi namna yalivyowafika. Sijui kama mtaona kwa upande huu, lakini pia bendera ile ya kuashiria uongozi ama utawala wa kifalme leo ipo hapa inapepea katika kasri hili la Buckingham, ishara kuwa Mfalme Charles wa tatu tayari yuko hapa London na alipata fursa pia ya kukutana na watu na kusalimiana nao, na pia watu waweze pia kumpa salamu zake za rambirambi kwa namna wanavyohisi. Unafahamu Salim, wengi ya raia ama watu wa Uingereza hawajamjua kiongozi mwingine wa nchi isipokuwa malkia. Kwa hivyo hali ni ya majonzi hapa na watu bado wanakuja na wengine wakiondoka.
Asante sana Wazir Khamsin. Tukipata muda tutarejea tena kwako hapo muda kabla ya kumaliza matangazo haya. Wazir Khamsin huyo akiwa nje katika kasri ya Buckingham ambapo watu wanakwenda kutoa salamu zao za rambirambi na kuacha maua. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Kote duniani viongozi wakuu wa nchi wamekuwa wakituma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha Malkia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefika katika ofisi za ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania zilizopo jijini Dar es Salaam na kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth. Katika salamu zake za rambirambi, Rais Samia amesema amesikitishwa sana na kupata taarifa za kufariki dunia kwa Malkia Elizabeth wa Pili. Kwa niaba ya Watanzania wote, amesema ametuma salamu zake za rambirambi kwa familia ya kifalme na watu wa Uingereza. Ameongeza kuwa Malkia Elizabeth wa Pili atakumbukwa kote duniani kama nguzo imara na ya amani, umoja na utulivu. Tuangazie salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi wengine duniani. Rais wa Marekani Joe Biden yeye amesema katika ulimwengu unaobadilika kila wakati, alikuwa imara na kiini cha faraja na uongozi wa kujivunia kwa kizazi cha Uingereza. Utawala wake utadumu katika historia ya Uingereza na simulizi zake katika ulimwengu wetu. Ikulu ya White House imethibitisha kwamba Rais Joe Biden atahudhuria mazishi. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amesema Malkia Elizabeth wa Pili alijivika umoja na maendeleo ya taifa kwa miaka 70. Rais huyo anasema, nitamkumbuka kama rafiki wa Ufaransa mwenye moyo mwema, ameacha alama yake na karne yake. Rais wa China Xi Jinping ametoa salamu zake za dhati kwa serikali ya watu wa Uingereza kufuatia kifo cha Malkia na kuongeza anahuzunika kwa dhati pamoja na serikali na wananchi wa Uingereza. Kufariki kwake ni dunia ni pengo kubwa kwa wananchi wa Uingereza. Na rais mteule wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Malkia Elizabeth wa pili na natuma salamu za rambirambi kwa watu wa Uingereza. Uongozi wa Malkia kwa Jumuiya ya Madola kwa miongo 7 iliyopita umekuwa wa kuigwa. Na Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema tunakumbuka miaka 70 ya uongozi wake kwa mataifa ya Jumuiya ya Madola imekuwa ya kisasa chini ya utawala wake. Amesema anatuma salamu za rambirambi kwa mfalme na malkia, familia yote ya kifalme pamoja na watu wa Uingereza na Jumuiya ya Madola. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema Malkia Elizabeth wa pili atakumbukwa kama mhimili wa enzi hizi. Alitoa uongozi wa hamasa kwa taifa na watu wake. Alikuwa na utu na maadili katika maisha ya umma. Anasema nimeumizwa na kifo chake, tunaiombea familia yake na watu wa Uingereza katika wakati huu wa majonzi. Naam, sasa turejee kwa Waziri Hamsin ambaye yuko nje ya kasri ya Buckingham. Waziri, nilikuahidi kwamba nitarudi, narejea tena kwako. Tukiangalia hapo nje maua si mengi sana ukilinganisha pengine na msiba wa Princess Diana, utakumbuka mwaka 97. Maua yanafanywa nini hapo yanavyoletwa?
Salim, kwa kweli na wala usitarajie kwamba utaona maua kwa wingi kiasi hicho, kwa sababu tayari kasri wameweka tangazo kwamba maua yote ambayo yanakuja hapa yataondolewa baada ya saa 12, alafu yanapelekwa sehemu nyingine ambayo sio mbali sana na hapa, katika bustani ya Green Park, ambayo sehemu itakuwa ni sehemu ya maombolezo, maua hayo yatawekwa. Kwa hivyo, kwa sababu maua yanazidi kuja ni mengi sana, kwa hivyo hayawezi kukaa zaidi ya siku moja. Wametoa muda wa saa 12, lakini Salim, nikumbushe watu kwamba shughuli nyingi hapa Uingereza zimeahirishwa, ikiwemo hata mechi za ligi kuu ya Premier pia hazitochezwa wikendi hii kutokana na msiba huu mkubwa.
Asante sana Waziri Hamsin akiwa nje ya kasri ya Buckingham. Shukran sana Waziri Hamsin. Na hapa studio tuungane sasa na mchambuzi wa masuala ya Uingereza Ahmed Rajab. Ahmed, kabla hatujaanza kuzungumzia kinagadaga masuala ya msiba huu, wewe umekutana na Malkia si mara moja, sio?
Mara mbili tatu hivi, naam. Malkia lakini zaidi ni mfalme sasa. Mfalme Charles ambaye ndio nilizungumza naye. Malkia wanampa mkono tu katika hafla mbalimbali, hasa wakati wa sherehe za miaka 50 ya Jumuiya ya Madola katika kasri ya Buckingham, ambao pia nakumbuka alikuwako pale Pius Msekwa kutoka Tanzania, mmoja wa wageni tulioalikwa.
Kabisa, na mimi nakumbuka nilikutana na Mfalme Charles katika Jumuiya ya Madola hapo na Malkia, ingawa Malkia sikupeana naye mkono kwa sababu kuna utaratibu wa jinsi ya kusalimiana naye, lakini Mfalme Charles nilikutana naye. Malkia ameondoka, tutarajie utawala mwendelezo wa Malkia kwa Mfalme Charles au kutakuwa na mabadiliko
Kutakuwa na mabadiliko, mwendeleo lazima uwe kwa mwendelezo, kwa sababu ni utawala uliokuwa imara wake yeye malkia kwa kipindi kikubwa sana kirefu. Lakini bila shaka Mfalme Charles wa tatu lazima tuanze kujizoea sasa, kujizoesha.
kabisa?
Atakuwa na changamoto kubwa ya kujaribu kufanya utawala wake na ili taasisi ya ufalme iendane na wakati, na ameshaanza kudokeza kwamba angependelea kupunguza idadi ya wale jamaa zake wanawafalme ambao wanakuwa katika safu za mbele katika shughuli.
Tumesikia sifa nyingi zikimwagwa kwa Malkia Elizabeth wakisema kwamba alikuwa nguzo kubwa ya mabadiliko. Vitu gani hasa ambavyo amevifanya ambavyo tunaweza tukasema haya ni mabadiliko ya Malkia?
Nafikiri kwamba jambo kubwa kwanza tukumbuke vile vile kwamba wakati wa ukoloni na wakati ule mchakato wa kuzipa koloni au makoloni ya Uingereza uhuru ulianzia katika kipindi cha utawala wake na kumalizika katika kipindi cha utawala wake. Hiyo katika mambo ya siasa za kimataifa na uhusiano wa Uingereza na makoloni yake. Lakini ndani ya nchi pia amekuwa akifuata wakati, kwa sababu ameteleza teleza mara mbili tatu, au ule ufalme, taasisi ya kifalme imeonekana mara mbili tatu kuyumba yumba, lakini ameweza kuingilia kati na kuweka katika mstari imara.
Unavyozungumzia kuyumbayumba, kuna wimbi la watu kutaka kuondoa utawala wa kifalme, wanapinga utawala wa kifalme. Unadhani Charles ataweza kukabiliana na wimbi hilo na atakabiliana nalo vipi?
Nafikiri analitambua hilo na wimbi hilo hivi sasa, kwa vile yeye ndo ameingia mfalme mpya, litazidi kupata kasi nafikiri, na tunaona kwamba katika Australia, katika Jamaica bado kelele zinazidi kupaa za watu wenye kutaka ufalme uondoshwe, na si huko tu, hata hapa Uingereza kwenyewe pia kuna watu wengi ambao wanaona kwamba taasisi hii imepitwa na wakati na iondoshwe kabisa.
Hoja gani hasa wanajenga? Kwa sababu wanaunga mkono, wanasema ufalme ni fahari ya taifa hili.
Lakini wenye kupinga wanasema kwamba ufalme unakula pesa nyingi za taifa kwa sababu kujumlisha idadi ya mishahara ambao wanapewa na marupurupu wanapewa ni mengi sana, na bila shaka watu wanapima na kuangalia namna ambavyo pesa zile zingetumiwa vipi dao pangekuwa hakuna ufalme wa kugharimia.
Tunamjua Mfalme Charles wa tatu alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana wa mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kazi yake ya labda tuseme changamoto kubwa kabisa ambayo anakabiliana nayo itakuwa ni nini?
Kwanza kufuata nyayo za mamake na pili itakuwa kutoingilia siasa, kwa sababu katika wakati wa kipindi cha utawala wa waziri mkuu wa Tony Blair kwa mfano Charles alikuwa akiingilia ingilia kidogo na kuwapelekea pelekea vijikaratasi na kuandikia vijibarua mawaziri wa Blair na kukosoa hichi na kile, lakini mwenyewe amesema kwamba anatambua kwamba wakati ule ni tofauti na atapokuwa mfalme, ambapo ndo sasa kwamba yeye si mjinga, anajua jukumu lake, na jukumu lake bila shaka litakuwa ni kutoingilia siasa na kufanya paweko na uhusiano imara kati yake yeye na serikali yake.
Waingereza wanamchukuliaje Mfalme Charles wa tatu?
Kwa hakika kuna maoni tofauti ya kinzani, kwa sababu kuna wale ambao wakimpinga, wengine wakimchukia hasa kwa sababu ya namna ndoa yake ilivyovunjika na Princess Diana, na wengine wanaona kwamba ndo hayo hayo yayo kwa yayo, maji ya futi kwa nywele. Lakini kuna wengine ambao sasa wameshaanza kuonesha mapenzi na mahaba juu yake, na mfano ni hii leo jioni alipokwenda katika kasri ya Buckingham, akatoka kwenye gari akawaendea umati wa watu ulikuwa wamesimama pale na kuwapa mikono. Mwanamke mmoja akambusu mkono, mwingine akambusu shavu, na wakazungumza naye wakampa pole na mambo kama hayo ya kuonesha kwamba anachanganyika na watu na umma. Nafikiri atazidi kumpa haiba katika jamii.
Ahmed Rajab, shukran sana kwa tathmini hiyo. Ahmed Rajab huyu mchambuzi wetu wa masuala ya Ulaya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum kufuatia msiba wa kifo cha Malkia Elizabeth hapa Uingereza. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya ni maalum kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth kilichotokea jana katika kasri ya Balmoral. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96 na ametawala Uingereza kwa miaka 70. Watu kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakituma salamu zao za rambirambi. Watu kutoka mataifa ya Afrika Mashariki hususan Kenya, Uganda na Tanzania wametuma na wenyewe salamu zao za rambirambi. Tusikie kutoka kwao.
Namkumbuka mimi kwa sifa zake za kujaribu kuleta uongozi wa kuheshimiana katika ulimwengu wa hasa katika dunia na mataifa ya kimadola, kwamba alijaribu kuona kwamba mataifa yanapata maendeleo, mataifa hasa vijana wake, mataifa vijana kutoka katika mataifa hayo wanapata fursa za kujijenga ama kujiimarisha.
Ukiangalia namna alikuwa anafanya kazi yake ni kwa urahisi sana. Ni mtu ambaye alikuwa anasherekea na watu, ni mtu ambaye alikuwa ana furaha, mtu ambaye alikuwa unaona ana kazi kubwa ya kufanya, lakini unaona anaifanya kwa upendo na kwa hali ya haraka na kwa hali ya utulivu.
Mimi kusema ukweli, Queen namkumbuka wakati alipokuja Uganda kipindi cha CHOGM.
Niliona mataifa yote yanayoongea Kiingereza yalikutana hapa Kampala, na jiji la Kampala lote lilikuwa liko na moto moto, lilikuwa limechemka kwa sababu ya kumwona Queen. Kifo cha Queen kinasikitisha kila mtu kwa sababu alikuwa kiongozi mshupavu, alikuwa kiongozi mashuhuri.
Queen ndiye akakuta mimi niko kwa Wakisi, mimi nalinda Wakisi, nilikuwa kwa Nile Guard Security, ndio pale ndio nikajua yeye namna Queen aliingia pa kwetu Uganda hapa.
Amedhihirisha kuwa na humility, hana maringo ambayo zingine tunaona na viongozi wengi. Pia naweza sema kuja kuwa katika uongozi wake hapajakuwa na mambo ya kama katika nchi ya Kenya tuko na swala kubwa sana la ubadhirifu wa fedha, uharibifu wa mali ya umma. Angalau katika uongozi wake sidhani kwamba tumesikia mambo kama hayo. Kwa hivyo naweza sema pia huo ni mfano mwema.
Naweza sema pole kwa watu wa UK kwa hayo. Mungu awe nao kwa huu muda wanaopitia.
Mimi namkumbuka vile alikuwa Kenya na akarudi na vile amesaidia Kenya sana kwa urefu na upana, hata sio Kenya peke yake, dunia mzima.
Alimsaidia sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupata uhuru. Hilo ni moja kubwa, lakini lingine tunasikitika kwa kifo chake, lakini hata hivyo ni mkubwa, ameenda kupumzika, mwache apumzike kwa amani.
Alikuwa jasiri sana. Michango yake mikubwa alikuwa ni kusaidia nchi mbalimbali zenye hali za chini.
Maoni hayo ya raia kutoka eneo la Afrika Mashariki. Na nikujulishe tu kwamba Mfalme Charles wa tatu atatawazwa rasmi kesho katika shughuli itakayofanyika hapa London ya kuwa mfalme mpya kabisa wa Uingereza. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo maalum ya Dira ya Dunia, na kuacha na picha zinazoangalia na kuangazia maisha ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ambaye alitawala kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa hili. Usiku mwema.